Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribishe uweze kutazama magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumatano njema kabisa hii ya tarehe 4. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kuweza kutizama ambavyo vimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji. Sasa moja kwa moja tuanze na gazeti hili hapa Raia Mwema. Wenyewe wanatuambia kwamba mtoto wa polisi aliza mjasiriamali Shabiby ampeleka shule John Heche. Pia anasema Majaliwa atia mguu sakata la utekaji. Jenerali Mobeo kutikisa bunge. Mbunge CCM wajiandaa kuwasilisha hoja binafsi, ataka kujua hatima waliotaka kumzuia Dr. Samia uraisi. CCM hakukaliki siri, anakwambia ya panga pangua ya Samia yafichuka, mabadiliko zaidi yaja. Ukurasa wa 3 unaikuta habari hii hapo katika gazeti lako hili hapa la Raia Mwema. Paul Makonda pasua kichwa asema yuko tayari kuongoza mkoa hata kwa siku moja, adai kunusurika kuuawa mara tatu akiwa mwenezi. Gazeti hili hapa la Raia Mwema linasema hivyo. Tukakamate Tanzania Leo, wenyewe wanatuambia kwamba miaka mitatu Ikulu, Samia apeleka salamu upinzani, aweka rekodi kasi ya maendeleo. Ukurasa wa 3 habari hiyo naikuta pia hapo nakwambia TCB yapata faida ya bilioni 10.7 ndani ya miezi mitatu, ni sawa na ongezeko la asilimia 358. Mapato ya benki yapanda kwa asilimia 30. Tulia anakwambia Samia shujaa katika uwekezaji kwa wanawake. SMD yatoa msaada wa waathirika wa mafuriko kule Rufiji. Pia wanakwambia bilioni 96.5 kuongezeka kasi mradi wa umeme kule Kakono. Moi kufanya upasuaji wa bure kwa watoto 50. Gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo, tukiligeuza ukurasa wake wa nyuma, wanatuambia kwamba ndio hivyo, mashujaa au hapa shujaa Msimbazi, Dodoma Jiji, Yanga ipo. Pia nakwambia Mwaikenda kubaki Azam FC hadi 2027. Gazeti lako hili hapo la Tanzania Leo katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja tukatizame gazeti jingine mpenzi mtazamaji, tunashika Majira. Majira wanatuambia mkurugenzi mpya AICC akunjua makucha Arusha, watumishi waandamizi wakiwamo vigogo watatu wasimamishwa kazi, mwanzo wa kutekeleza maagizo ya Samia kutaka tija ya mashirika. Kinana ajitosa mafuriko Rufiji, aishauri serikali. Polisi hawajahakikisha usalama wa wananchi siku kweli polisi yawahakikishia ya usalama wananchi sikukuu ya Idi. Wafanyabiashara wadogo kunufaika na shilingi bilioni 300. Mwenge waweka jiwe la msingi Magila pale gerezani. Benki ya TCB yatoa mikopo ya bilioni 700 kwa wastaafu. Wanakuambia pia bilioni 96.5 kuongeza kasi mradi wa umeme wa Kakono. Gazeti lako la Majira hili tukiligeuza ukurasa wake wa nyuma, wanasema Mashujaa FC yaendeleza ushujaa kwa Simba FC, kwa Simba FA. Matola atoa sababu Yanga dimbani leo dhidi ya Dodoma Jiji pamoja na FA. Moja kwa moja tukakamata gazeti jingine ambalo ni Mwananchi. Hapa wanatuambia kwamba kibano CAG AGT kortini, kibano CAG AG kortini, mawakili wanakuambia wawili wafunguliwa kesi ya kikatiba juu ya ubadhirifu wa fedha za umma kutoka katika mfuko wa hazina shilingi bilioni 7.69 za ukarabati wa uwanja wa ndege Mwanza. Mapingamizi yao yatupwa, watakiwa kujibu madai. Sokoine alivyofariki na mafaili ya wahujumu uchumi. Mvua yafukua makaburi, miili ya sombwa. Ili gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele kabisa linakuambia hivyo. Moja kwa moja tukakamata Wamachinga. Wamachinga anatuambia UVCCM yajitoa kuwafariji waathirika wa mafuriko Rufiji, wajitoa kwa misaada ya kibinadamu kumuunga mkono mbunge Mchengerwa. Wadau wapaza sauti, waita serikali kuongeza nguvu kuisaidia wananchi waliokumbwa na maafa yao. Wananchi zaidi ya 12 wahofia kupoteza makazi na mali zao kwa ujumla. TANAPA yaja kivingine, vote nao kupaisha Serengeti, Kilimanjaro. Hapa wanakuambia TCB yalenga kugusa wanyonge, ya wakinara kuwakomboa wastaafu katika vikundi vya ujasiriamali. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Wamachinga nakwambia Lusajo Mwaikenda ajitia kitanzi Azam FC hadi 2027. Gamondi awataka wachezaji kusahau ya Mamelodi. Simba yapigwa chini na Mashujaa. Hili hapa gazeti la Wamachinga linakwambia hivyo moja kwa moja. Tukamate gazeti jingine Nipashe. Nipashe wanakuambia hali tete Rufiji, watu karibia 10,000 wakosa makazi, mifugo na mali vyasombwa na maji. Kama unavyoona hapo katika habari picha hapo anakuambia 30 mbaroni kwa tuhuma za kutaka kupata mafao ya udanganyifu pale NSSF. Tukta yaliachia bunge hatima kikokotoo cha mafao. Yanga ushindi ni leo katika kombe la FA. TCB yatenga bilioni 300 kunufaisha wafanyabiashara na kuongeza ajira. Tuhuma anakuambia hujuma wa mali za AICC za ng'oa vigogo. Bei ya petroli dizeli kupanda visiwani Zanzibar. Ukurasa wa nyuma gazeti lako hili hapa la Nipashe wanakuambia 30 mbaroni. Wanakuambia Yanga ni ushindi tu FA leo. Simba yafia tena kwa Mashujaa FC, yatolewa kombe la FA, sasa matumaini pekee ni ligi kuu bara. Tukamate gazeti la Habari Leo, wenyewe wanakuambia kwamba Kinana atua Rufiji, aomba misaada haraka, aongea na waziri mkuu, ataka kasi ya misaada. Watu karibia 88,000 wanahitaji chakula, makazi. Mtaalamu wasema bwawa la Nyerere sio chanzo wala kiini. TCB yatenga bilioni 300 kwa wafanyabiashara wadogo. Tanzania yapata bilioni 96 katika mradi wa umeme. Gazeti lako hili hapa la Habari Leo nakwambia hivyo, wanajeshi watatu wa Tanzania wauawa pale DRC, vigogo 6 AICC wasimamishwa kazi. Ukurasa nyuma nakwambia Mashujaa yailiza tena Simba FA, Bunge Marathon kufanyika Aprili 13, Yanga Dodoma Jiji kazi ipo leo. Tunakamata gazeti la Uhuru. Uhuru unatuambia Kinana, serikali iharakishe kupeleka huduma pale Rufiji. TCB yatenga shilingi bilioni 300 kuwezesha wafanyabiashara. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili wanakuambia pale panapouma zaidi, Simba yashangazwa Kigoma, yabakiza kombe moja tu Mashujaa, hiyo robo fainali. PSG Barcelona kitaeleweka leo, Dodoma Jiji Yanga kivumbi Jamhuri. Gazeti la Uelekeo wanakuambia vita dhidi ya malaria, Rais Samia azidi kuungwa mkono, wadau wa mfuko wa afya wa mwaga bilioni 37.7. Wanajeshi watatu wa Tanzania katika kikosi cha SADC wauawa pale DRC. Ukurasa wa nyuma, Simba ya tamba kulipa kisasi Aprili 20. Pia wanakuambia TOT yashusha vibao vipya kumwenzi Dr. Samia. Twende tukamalize na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Spoti, wenyewe katika kurasa zao za mbele kabisa hapa, mpenzi mtazamaji, wanatuambia kwamba tatizo Simba ni hili, yatolewa FA Mashujaa hao robo. Wanakuambia Brazili amvulia kofia Gamondi. Ukurasa nyuma wanakuambia Gamondi awataka wachezaji kusahau ya Mamelodi, Simba yapigwe chini na Mashujaa. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo Jumatano njema kabisa ya sikukuu ya Idi al-Fitri, moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema na sikukuu njema. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa, na muda sio mrefu kama unavyoona hapo chini.